Ishu ya Elie Mpanzu imeonekana kuwa ngumu kidogo kwa upande wa Simba, na of course habari zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa yakiongeleka ni mengi kuhusiana na usajili wa Elie Mpanzu kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Na kwa kulitambua hilo, Simba Pro tumefanya mahojiano na mmoja kati ya waandishi wanaopatikana nchini Kongo na anaitwa Axel Katapi, ambaye yeye ameweza kutupa mtazamo wake kuhusiana na ishu ambayo ipo. Of course ametaja mambo mbalimbali ikiwemo ofa ambayo Simba Sports Club waliweza kuipeleka katika wawakilishi wa kiungo mshambuliaji huyu Elie Mpanzu, lakini vile vile aliweza kutuambia baadhi ya klabu ambazo zimekuwa zikiwania saini yake pia na ambao wamepeleka ofa akiwemo Singida Black Stars, lakini pia Azam FC, lakini akagusia pia ishu ya kuweza kuhitajika kule nchini Ubelgiji, au sio? Cha kufanya hii interview ipo, ni kurecommend kwamba wewe uisikilize hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kumsikiliza huyo mwandishi kutoka Kongo anaongelea vipi hili swala la Elie Mpanzu kuweza kujiunga na Simba Sports Club. Lakini kabla tujaingia kwenye interview, taratibu zetu ni zile zile. Kama unahitaji kuungwa kwenye group la Simba Pro kwa ajili ambayo linakutanisha mashabiki wa Simba wanaopatikana maeneo mbalimbali Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, basi namba ya kututafuta na kuomba na kutuma maombi ya kuungwa kwenye group ni 0626 62 96 44, au sio? Tuma message, usipige, tuma message. Ukituma message itakuwa rahisi wewe kuweza kupewa utaratibu wa jinsi gani unaweza kujiunga kwenye group letu, au sio? Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tumsikilize hapa mwandishi anasema nini kuhusiana na hii deal, kisha tutakutana tena hapa baada ya interview. Brother Axel Katapi, habari za Kongo huko? Natumai unaendelea vizuri bana. Nimekutafuta hapa kwa sababu kuna swala zima la Elie Mpanzu ambaye anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club. Ni muda mrefu sasa tetesi zimekuwa zikimhusisha na kujiunga na Simba Sports Club, na mpaka sasa Simba wanaelekea pre-season nchini Misri, na still bado hakuna update yoyote ya deal lake kuweza kujiunga na Simba Sports Club. Sasa nilikuwa nataka utugusie nini ambacho kinaendelea kwenye dili hili la Elie Mpanzu kuweza kujiunga na Simba Sports Club.
Kitu ya kwanza kujua, Elie Mpanzu ashia kuligi hakuna signature ya Elie Mpanzu na Simba. Salim Abdalla alikuya Kinshasa akutana na Elie Mpanzu na delegation yote ya Elie Mpanzu, alionyesha proposition ya Simba ile baritafuta, ile barionyesha Elie Mpanzu ku njuu ye akuye ku Simba, contract ya 2 years ile bariweka makuta ya $120,000 na salary ya 7000 per month. Balimwonyesha na Salim alilomba kama anafurahi ile proposition mfurahishe, Elie Mpanzu ichike ile proposition. Alimwonyesha achunge, awaze, asumburie na bakubwa bote bale banamsaidiaka mu mambo yote yote. Njo alitoka anenda Salim arenda pale Vita alishikia ile mambo. Vita na yakuwa na proposition ya makuta ya paka ile makuta ya propose ya for $120,000 njo ya 2 years and 4000 per month. Sasa Elie Mpanzu aona ile proposition ya Vita ikwa kiloko, njo akazotafuta eko na tafuta eko na chunga kuona kama Vita atapanda tena yulu ya ile proposition banaweka chini. Ile proposition Vita namupatia na ile proposition Simba nampatia. So mambo kujua ni Elie Mpanzu eko na proposition ya ku Belgium, proposition ya ku Vita na ya ku Simba. Ile alilomba time ya ye kuwaza ni ya wapi ile atechika. Ile mitasema kumercato kulekala magomu sana, utasema leo hapana, Kesho haina yo tutasema hasta kuya, tunamwona player anakuya kesho ya kuchunga Vita iko na pre-season ku atanza ku 19 ku Turkey. Elie Mpanzu iko na time ya ye I think next week, this week na next week ya ye kuwaza kule atechika kama ni Simba, kama kubaki ku Vita or to go to Begam. So let's wait and tuchunge vile itaonekana.
Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikienea especially kwenye vyombo vya habari huku Tanzania kwamba Simba yani Vita Club wamedemand pesa kwa ajili ya kucompensate mkataba wa Elie Mpanzu. Na Vita Club wako tayari kumwachia iwapo Simba Sports Club watatimiza yale mahitaji ya Vita Club kwa ajili ya kucompensate mkataba ambao umebakia wa Elie Mpanzu. Hizi taarifa ziko vipi? Simba je, kweli wametakiwa kulipa hiyo ada na wameonyesha nia ya kuwa tayari kulipa au ziko vipi hizi taarifa?
Ile mishijue ile Elie anatulomba ni kumpatia tamu ya ye kuwaza. I think this week if abebe ile decision because Vita na iko na pre-season ile kunenda ifo aiwe kama tenda na Vita. Simba amesha kwenda, anatoka leo, sisi kama atajibu nini, atajibu nini. Tunachunga yeye ndio atabeba last decision.
Swali la mwisho kaka, kwa wewe unavyoona yani kwamba kuna asilimia ngapi ya Elie Mpanzu kuweza kucheza katika kikosi cha Simba Sports Club msimu huu, au kwa unavyoona, je, ye Elie Mpanzu ana nia ya kuja kucheza katika kikosi cha Simba Sports Club au anataka tu Vita Club waweze kufikia dau ambalo yeye analihitaji ili aendelee kubaki katika kikosi cha Vita Club?
Yeah, mishijue ile Misa Milanda, sijui how. I think 3 weeks ago I was in Tanzania, I was Dar es Salaam. I like the country. I like everything, food. So I don't know. Mishijue, yeye njo atajua. Mishijue kama Simba ataweza ku he can change the offer, or I don't know if a V Club can top up the offer. I don't know. Sasa I think this week is the last week for Elie Mpanzu to ya kuwaza juu ya maproposition yote aliko nayo. Kula tawaza njo ile atasema. I think I tell you, mimi nakuonesha last week Amadou Diaby, president ya Vita, aenda kuonana na baba na mama ya Elie Mpanzu kubaonesha is the first manda, is the first season yake ya kukala ku ye njo rais ya kuvita. Asapenda ba supporter ya Vecler bashiriki juu anashinda kukarisha Elie kutimu hapa njo ukomvi ku Simba na Vita. Ye na yeko natafuta kumpatia Elie bile byote ko natafuta na Simba na yo natafuta ya kumpatia Elie bile eko na lomba. Tuchunge kiloko. I think this week mitatwite ile decision ya Elie, mitasema kama atabaki, kama ataenda.
Okay, sawa kaka, ina shida. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. I wish you all the best. Na karibu sana Tanzania ndugu Axel Katapi. Tutakuwa tukiwasiliana zaidi kuhusiana na maendeleo ya dili hili la Elie Mpanzu kuweza kutua katika kikosi cha Simba. Kama ulivyoweza kumsikia mwandishi huyo Axel Katapi ameweza kuzungumza alichozungumza. Amezungumzia ishu ya swala zima la Simba Sports Club kupeleka ofa kupitia Salim Abdullah Try Again ambaye ndo alisafiri mpaka kule nchini Kongo na kuweza kwenda kuongea na mchezaji ana kwa ana, na ofa mezani ni dola 7,000 mshahara, manake ni zaidi ya milioni 15 za Kitanzania kwa mwezi, lakini pia ada ya usajili ni 120,000, takriban milioni 300 na au sio? Ina maana mchezaji ofa anayo mezani, ni yeye mwenyewe kuamua, na amesema mpaka wiki ijayo basi anaweza ikapatikana majibu ya kimejiri nini au nini ambacho Elie Mpanzu ameamua. Lakini vile vile Singida pamoja na Azam FC hawa nao walikwenda direct kwenye klabu ya Vita Club kwa ajili ya kujaribu kuongea na klabu ili kuweza kuwapa ofa yao wale ya kuweza kumsajili Elie Mpanzu, lakini mchezaji mwenyewe interest yake itajulikana mwisho wa wiki hii kwa sababu ana ofa pia ya nchini Ubelgiji kama ambavyo amezungumzia. Lakini jambo la tatu amesema kwamba yeye hajui kuhusiana na maamuzi au msimamo wa Elie Mpanzu juu ya ofa ambayo anayo dhidi ya Simba Sports Club. Maana nimemuuliza kama mchezaji je, yuko willing kujiunga na Simba, ndo majibu yake yakawa kama hayo kwamba akasema yeye hawezi kujua kwamba mchezaji yeye kama yeye ameamua nini, kwa hivyo tumpe muda Elie Mpanzu. Kwa hiyo ina maana tafsiri ya hii kitu ni kwamba Elie Mpanzu bado ana ofa ya Simba Sports Club na anaizingatia na bado maamuzi ya mwisho yapo. Kwa hivyo muda wowote jambo linaweza likatimia au linaweza lisitimie. Kwa hiyo ni swala la muda. Kwa hivyo kama hii issue bado iko 50-50, manake Elie Mpanzu anaweza kujiunga na Simba vile vile au anaweza asijiunge na Simba vile vile. Updates kama hizi basi utaweza kuzipata hapa hapa Simba Pro au Simba Professional kule Instagram tunapatikana hivyo. Cha kufanya tu we hakikisha una follow mitandao yetu ya kijamii kwa kuanza na kusubscribe kwenye channel yetu hapa ya YouTube ili updates kama hizi uweze kuzipata kwa wakati na mapema zaidi, au sio? Jina langu mimi naitwa Dula Hassan aka unaweza ukaniita Heavyweight, jitu la miraba minne, au sio? Kwenye uchambuzi, lakini tukutane kwenye video zijazo.